Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia na hii ni Sukatechtz. Hapa ndipo utakapokuwa ukipata taarifa mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa teknolojia. Ajali za moto ni moja ya majanga yanayoisumbua dunia katika karne hii. Ajali nyingi zinazosababishwa na moto huwa ni ngumu sana kupambana nazo. Kama huna vifaa sahihi utaishia kupata hasara kubwa. Baadhi ya miundombinu na heka kubwa za misitu zimeteketea kutokana na kukosa vifaa sahihi kwa ajili ya kupambana na moto. Leo nakwenda kukuonyesha aina ya magari ya kisasa zaidi yenye uwezo wa kupambana na moto unaotokea katika maeneo mbalimbali. Namba 1 ni Rosenbauer RT. Rosenbauer RT ni gari ya kuzima moto iliyotengenezwa na kampuni ya Rosen kutoka Austria. Jinsi design ya gari hili ilivyotengenezwa inatoa urahisi zaidi kuvifikia kwa haraka vifaa vilivyopo katika store ya gari hili. Gari hili lina system ya kuhifadhi umeme mkubwa ambao unaweza ukatumika kwenye gari hili, lakini pia kwa ajili ya matumizi mengine katika eneo la uokoaji. Kwa generation mpya ya magari ya kuzima moto, Rosenbauer RT ni chaguo sahihi linaloendana na changamoto za hali ya hewa, lakini pia ongezeko la watu katika miji. Na gari namba 2 ni Firebull. Kutokana na takwimu za matukio ya ajali za moto maeneo ya msituni, yanaonyesha kuna uhitaji mkubwa wa magari imara na yenye uwezo wa kupita katika maeneo ya misitu. Na kwa hapa ndipo tunapoenda kuzungumzia uhitaji wa magari kama Firebull. Firebull ni gari ambalo lina uwezo wa kupita katika maeneo yenye mazingira magumu kama kwenye matope na vichaka. Gari hili lina uwezo wa kusafiri umbali mrefu ikiwa limebeba vifaa vyenye uzito mkubwa bila tatizo. Teknolojia kubwa iliyotumika kwenye gari hili imesababisha gari hili kuwa na presha ndogo kwenye ardhi na hivyo kuwa ni ngumu sana kwa gari hili kuweza kukwama katika ardhi. Teknolojia iliyotumika katika gari hili imelifanya liwe flexible ikiwa na uwezo wa kuzunguka kwa haraka zaidi wakati wa kuzima moto. Kwa ajali za moto zinazotokea katika maeneo ya misitu au mapori, basi Firebull ndo suluhisho sahihi. Gari namba 3 ni Bulldog XPM 4x4. The Bulldog 4x4 ndo jina maarufu la gari hili. Gari hili limetengenezwa na kampuni ya Bulldog Fire Apparatus kutoka Marekani. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha kutengeneza magari yanayotumika katika kuzima moto, ikiwa Bulldog ni moja kati ya magari haya maarufu na ya kisasa zaidi. Gari hili limetengenezwa likiwa na uwezo wa kufika maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi. Gari hili linatumia matairi makubwa yenye upana wa inchi 54, lakini kwa jinsi ambavyo gari hili limetengenezwa likiwa na mabomba mengi kwa ajili ya kuzima moto. Bulldog ni gari ambalo lina uwezo wa kuvunja vichaka na miti midogo midogo ili kuweza kupita. Na gari namba 4 ni Big Wind. Kama tunavyojua, kuzima moto uliosababishwa na mafuta kama petroli ni ngumu sana. Kikundi cha zimamoto kutoka Hungary wamefanikiwa kutengeneza jeti tenki walioipa jina la Big Wind, ambayo itatumika kusaidia kuzuia moto mkali kama moto wa petroli. Mabomba ya maji huwekwa juu ya jeti exhaust na hapo maji hutolewa kwa spidi kubwa yakichanganyika na msukumo mkubwa wa hewa kutoka katika jeti, na hivyo kuwa rahisi kuweza kuzuia kusambaa kwa moto. Mekanizmu ya kuzima moto inayofanyika hapa ni rahisi sana. Mlipuko mkubwa uliochanganyikana na maji pamoja na hewa husaidia kuzuia mafuta yasiweze kufuata sehemu zenye moto. Gari namba 5 ni Super Dragon X8. Gari hili limetengenezwa huko Ujerumani. Sifa kubwa ya gari hili halitumiki tu kuzima moto, lakini linatumika kuokoa watu pamoja na mali zao. Gari hili likiwa na uzito wa zaidi ya tani 52 linatumika kuzima moto katika maeneo ya miundombinu mikubwa na viwanja vya ndege.
Lakini pia gari hili lina uwezo wa kutumika katika eneo ambalo lina uhitaji wa zaidi ya lita 17,000, likiwa pia na uhitaji wa poda za kuzima moto na vifaa vingine kwa ajili ya kuzima moto. Basi gari hili lina uwezo wa kubeba vitu vyote hivyo. Na namba 6 ni L32AXS. Rosenbach kutoka Austria ametengeneza gari lingine ambalo ni heavy duty, likiwa na ngazi maalum, lakini pia na jeep yenye winchi ambayo ina uwezo wa kuzunguka na kushuka pamoja na kupanda. Gari hili lina uwezo wa kuzima moto katika maeneo ya makazi ya watu na kwenye maeneo ya majengo marefu au sehemu zenye makazi ambapo zina vizuizi kama majengo. Jipu ambayo imetengenezwa katika gari hili ina uwezo wa kubeba zaidi ya kilo 500. Na hivyo gari hili ndo gari ambalo linaweza kusaidia kuzima moto hasa katika maeneo ya majengo marefu na maeneo ambayo yana vizuizi vya majengo. Asante sana kutazama video hii, na leo tulikuwa tukiangalia aina ya magari ya kisasa zaidi ambayo yana uwezo wa kupambana na moto katika maeneo mbalimbali. Nikusihi kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe.